Officiating body hii ya marefari inaitangwa aje?
Kaka, now that we are still there, we are still talking about the local league.
Yes.
Kagonye, Kenya Police got a 2-1 win against Murang'a Seal up at Police Sacco Stadium, and Abud scored a fantastic free kick to give Kenya Police a win.
Yes, sir. Yes.
But bado pia watu wanasema hiyo ball kipa angeshika. Deno, I don't know if you have the hizo highlights utuonyeshe. Watu wanasema hiyo ball kipa angeshika.
Yes.
Kenya Police versus Murang'a Seal. Deno will be giving us the highlights in a bit.
Yeah.
But we have to also give Abud his flowers. Of course, it was a fantastic free kick.
Yeah.
Hata ukiangalia ile yenye alifunga tena ile game ingine against vijana wangu haikuwa
So useme tu vijana gani?
Sema tu Shabana bila shabaha.
si ni vijana wangu wa Shabana. No.
1-0.
Ilikuwa
Ilikuwa one.
1-0.
The only goal.
Kagonye, Police pia wameonyesha that the defending champions, saizi wako number 3, they are the defending champions.
Yes, sir. Wako number 3 kwa ligi. Yeah.
Yeah, they're also trying to push hard at least wamalize kwa hiyo top 3 bracket.
I think pia we should talk about pia Murang'a Seal. We are not taking anything away from Police FC, of course. They won the game.
Yes.
But if you look at the results of Murang'a Seal for the last 10 games, they have only won once. They have drawn twice.
No, kumbuka walitudonatia coach. Yes.
And they fired Osborne Monday, by the way.
Who is now
So they've had a poor run of results. So anyway, it's not like we had big expectations. I know Kariuki had expectations for.
And actually unaongea ukiniangalia sana.
I think that is where the rain started beating you guys.
I'm just saying, I know you had big expectations for your team, but
Coach,
No, we are not being relegated.
if the okay, yeah, but you're closer to the dropping zone than you are to number 1.
We are safe. But I think this young man has been doing good.
No, Abud is not young.
He's
Okay,
young man,
been in the game for long.
in terms of football, he's young.
The game for long. Yes, Davis, unasemaje?
he's an experienced player.
Nahisi kwamba ukiangalia hasa kikosi cha Police ni kikosi ambacho kinahusisha wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa. Ndio maanake unaona mara nyingi wengi watalalamika, hasa wakiwemo mashabiki wa klabu yangu ambayo ni FC Leopards. Mbona mnaacha wachezaji wetu nje, mnachukua wachezaji kutoka vilabu vikubwa? Hawachukui sababu tu ni wachezaji, bali wanachukua pia na uzoefu wao. Ukiangalia mtu kama Aboud Omar, umri wake, vilabu ambavyo amecheza. Lakini nizungumzie hii mechi, ni mechi ambayo hasa ukiangalia coach Nicholas Muyoti, mageuzi ambayo alifanya hasa kipindi cha pili yalikuwa yanazaa matunda. Manake katika kipindi cha kwanza polisi walionekana ni kama wanayumba hasa kule nyuma,
Haki scored a good goal.
wakafanya mageuzi fulani, Daniel Sakari akaja, Marvin Nabwire akaja. Kwa hivyo nahisi kwamba kocha pia alikuwa anajaribu ajilinde nyuma kiasi cha kuwapa angalau mchezaji kama vile Aboud Omar nafasi ya kupanda juu, na hivyo basi ikawapata Murang'a Seal katika hali ambayo hawakujua kwamba wajitetee vipi. Kwa hivyo nahisi kwamba kwao Police ni uzoefu na pia kocha pia I think ameinstill that winning mentality. Manake ukiangalia run yake akiwa Nairobi United, amekuja kule, ametoka akiwa tayari amewapa kombe la FKF, amekuja tayari ameingia katika nusu finali, ni nusu finali ya kombe la FKF, lakini pia msimu huu ameona kwamba ligi haipo. Sasa hapo ndio tunawekeza kabisa, lazima tumalize tatu bora na pia kombe la FKF tusepe nalo.
Now, still recapping the week, APS Bomet got a massive win against KCB. And Frank,